Benjamin Mkapa kwenye jambo la Simba. Tuko hapa na shabiki wa Yanga akiwa amevaa uzi wake wa Yanga safi kabisa. Bana, vipi ndugu yangu?
Asiye safi kabisa, kwema.
Kwema?
Asiye kwema kabisa, burudani.
Pakukanyaga papo?
Yaani leo inawezekana papo, lakini kesho pakukanyaga hakuna kabisa. Yaani kesho tunataka tuujaze na ule uwanja wa Uhuru. Yeah. Kwa hiyo tunafunga kule vyote viwili, historia inaenda kuandikwa Afrika Mashariki.
Mimi nimeshangaa kukuona hapa. Hapa inaonekana nyeupe na nyekundu tu.
I say sisi wengine ndio maana kwamba sisi kwamba leo jaza ni wana Simba tu, na sisi pia tumesaidia kuujaza uwanja.
Ila solid out na nyie mpo.
Eh?
Kwenye solid out na nyie mpo.
Nini?
Kwenye solid out na nyie mpo.
Ah, sisi tangu jana, yani tumemaliza, tunaendelea, tunatofikiria kwamba viongozi wa Yanga waweke na uwanja wa Uhuru, wafunge big screen, watu waangalie mpira kule.
Natamani iwe hivi.
Natamani iwe hivyo.
Sawa, umesema kwamba kwenye tiketi za Simba zilizoisha na nyie mmechangia. Kikubwa ulichofuata ni burudani au unataka kuona maufundi ya wachezaji wao?
Mimi siji kuona maufundi kwa sababu katika timu ambayo imepata pre-season mbovu ni Simba. Wameenda kwenye nchi ambayo bado na mashindano yao. Kwa hiyo hawajapata ile pre-season nzuri. Wewe tarehe 8 gawa kwa 2 ndio utaona matokeo ambayo watayapata.
8 4.
8 gawa kwa 2. 4 anakula 4 Simba. 4 anakula tarehe 8.
Kwa hiyo nyie ndio mmepata pre-season nzuri.
Yaani nzuri kabisa. Yaani hatuna doubt kwenye pre-season ya Yanga. Yaani ambayo wachezaji wamepimwa na kweli, yani tumeona timu namna gani inavyo flow.
Nini kimekushawishi kununua tiketi ya Simba alafu unakuja umejiamini na jezi yako ya Yanga?
Kwanza zile dhama za zamani kwamba hii issue ni ya Simba Day tu, hapana. Yaani watu saizi mpira ni sehemu ambayo unakusanya watu wote, unaona? Kwa hiyo kwa watu wanaopenda mpira tunakuja kuangalia mpira, ndio sehemu ambayo tunaweza kubadilishana mawazo na wenzetu, lakini kikubwa tunakuja kuangalia weakness ya mtani. Basi.
Weakness yake mnaiangalia mapema sana.
Yeah, tutaijua sana sana tunamuumiza. Tarehe 8 ndugu yangu unagawa kwa 2.
Mimi siogopi.
Yeah, tarehe 8 gawa kwa 2 unakula. 8 gawa kwa 2.
Ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Sasa tarehe 8 wewe uogopi?
Mimi siogopi.
Uogopi?
Wewe ndio unaogopa. Ungekuwa uogopi usingeniambia.
Leta timu. Tarehe 8 leta timu.
Angalia umevaa kitenge hicho bati.
Afu angalia Sanda.
Naenda kukuzika tarehe 8.
Bwana tarehe 8 huyu ataona.
Sanda kawaida yake ni kuzika. Unazika.
Wao wana sana, nyie wanawazika na sana sana.
Yaani hao wameshakufa, wamejinunulia sanda, sisi tunakuja kumalizia tu kwa vile nani basi wanaenda kuanzika.
Hata utani.
Yaani wamenunua sanda tayari.
Hiki mnawakumbusha nini hizi?
Yes?
Kwenye jezi hizi vipi?
Nawakumbusha zile tano. Zile tano zile zipo humu.
Hawa ni malimbukeni kwa sababu tano tushaanza kuwapiga sisi. Wametupiga tano mabango mji mzima, wametuchafulia mji mabango. Yaani limbukeni akipata matako ile ambwata. Hawa ni wamba. Sisi tumewapiga tano kwa Mkapa hapa hatoki mtu. Dadangu, huu uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba. Kama una rekodi hizo nikupe. Alikuja Mkapa anatoka zake nje.
Kinachofanya
Wewe tulia. Tulia hivyo hivyo, utopolo mmoja. Unisumbui. Hawa mwaka jana, mwaka juzi sijui mwaka jana wametuletea jezi ya magorofa yote ya dawa wamebeba wao wenye nguo yao. Kwa hiyo mimi siwashangai. Sasa hivi wameamua wasafiri waende Kigoma, tuliwapiga kule Kigoma, tukawapiga hadi mzee Mpili akapotea. Wakaamua waende Kigoma kanunue vitenge na batiki. Safari hiyo wametuletea batiki. Wanatuambia sisi tuna sanda. Sanda ananunua mtu mzima ndo anaenda kumficha marehemu. Sanda hawezi kununua wewe umekufa afu unanunua sanda vipi?
Kwa hiyo nyie mmenunua mna kumzika nani?
Marehemu wetu tarehe 8 wewe Google, tarehe 8 mimi nacheza na nani?
Nani huyo?
Tarehe 8 nacheza na nani?
Hata utani.
sasa mimi nataka nimwambie tu tarehe 8, tarehe 8 gawa kwa 2 ndio goli ambazo utapigwa.
Mbili. Umepigaje hapo?
Yes. Asante sana. Tarehe 8 utakula kwa 2.
Unamjua Simba mnyama.
Nyingine hiyo.
Wao mpiga.